Onyesha, unajua umesema kila kitu kiko sawa, so singo.
Hii hapa anaambia rafiki yake ati anataka kuniacha. Kwani nini nilifanya na sijajulishwa kuwa naachwa na sijafanya makosa?
Sasa siumuulizie.
Alex, mbona unataka kunidump na hujaniambia?
Eh.
Yo, mambo vipi? Na ni Lamonike hapa, na kama kawaida sisi kazi yetu ni ku clean the streets maze, unajua. So mimi kitu ambacho niliwaambia, niliwaahidi kuwa nataka kila mtu akwe very loyal, unaelewa? So leo niko kitaa fulani mazee giza imepiga sana leo, kama wapenzi wote wanatoroka toroka mazee. Lakini nimejitahidi kupata mmoja hapa ambao ni wapenzi, alafu nimeongea nao, alafu nataka tufanye mambo fulani tuone kama itakuwaje. Oh, mambo vipi bro?
Ah, poa sana.
Waitwa nani msee baba?
Mi naitwa Alex.
Alex.
Mm.
Naona una kipenzi fulani, mtoto mkali wallahi.
Haya kabisa.
Mambo vipi?
Poa sana.
Waitwa nani?
Swiggle.
Swigal.
Ah.
Hilo jina ni gumu, siwezi kulitamka. Anyway, mpenzi wako kama analijua jua hivyo. Umesema unaitwa nani bro?
Mi naitwa Alex.
Oh, umeniambia kwa nyinyi ni wapenzi sio?
Haya kabisa.
Mmedate for how long if I may ask?
Eh, sahi ni 6 months.
Hivi ni kweli ama huyu mpenzi wako anadanganya?
Hajadanganywa, ni ukweli.
6 months ujua ama
Ah?
nauliza kama ni 6 months kabisa kabisa ama kuna siku kadhaa hivi.
Eh, na siku kadhaa haiwezi kuwa.
Oh, sawa, ni vizuri sana. Okay, nimekuja kufanya kitu kimoja tafadhali, na kabla sijaendelea ngoja niwataarifu kitu moja. Hii sijakuja kuwakorofishana au muje kukosana. Sawa? So mimi kitu ambacho nimekuja kufanya ni kutest some loyalties in you. Yani nataka kuangalia kama nyi wote ni wapenzi ambao wanaaminiana. Unajua duniani hataki watu wanachezana chezana. Ama wewe unapenda kucheza bro?
Ah, hapana, hapana, hapana. Hiyo si.
Unaweza sikia vizuri ukicheza?
Ah, siwezi sikia vizuri.
Utaweza sikia vizuri ukicheza kweli jamani?
La hasha.
Oh, ndio hivyo sasa. Unajua sasa kitu ambacho nahitaji, nataka mnipe nafasi, nataka mbadilishane simu, unanielewa? Huyu uko na simu yako hapa bro?
Ya, niko nayo, niko nayo.
Sawa. Okay, so nataka mbadilishane simu, itabidi niketi hapa, nikaa hapa katikati kidogo tafadhali. Ndo at least ndo tuweze ku. Sasa kitu ambacho nahitaji ufanye ni mbadilishane simu zenyu, alafu tuangalie kwenye tunaingia WhatsApp. Tuko sawa sio?
Ah, haina shida, haina.
WhatsApp, Facebook. Sababu ni giza giza, sidhani kama tunaingia Facebook. So tutaangalia WhatsApp na calls maybe na messages.
Mm.
Hizo za kawaida kawaida.
Sawa, sawa, prefer messages.
Zote tu kawaida tunaangalia zote zote, lakini naona kama nyinyi mtakuwa na faida ya kutuangalia Facebook. So, what I'll do, mimi nataka mbadilishane hizo simu, umpe yako. Sasa sitaki mdelete messages. Sitaki mwanze kuangalia angalia. Weka tu lock, weka tu lock. Yeah.
Eh.
Umeweka lock?
Yeah.
Mm.
Sasa mpe simu yako, nataka mbadilishane. So haina tatizo utoa. Anajua lock yako ama lazima umwekee?
Ah, hii lazima nimwekee.
Oh, so hajajua. Kwa nini unaficha ficha bro?
Ah, sikuficha, ni ile privacy ya.
So si ni mpenzi wako inafaa ajue ama?
Ah, sasa kuna vitu zingine hafai kujua kama biashara hivi.
So in short, lakini kuna vitu ambavyo una feel like si vizuri ajue. Ni kweli ama unahisi kama uko comfortable na hicho kitu ambacho anasema?
Iko sawa hadi kwenye mapenzi, mpenzi hafai kushika simu yako for security purposes.
So ukisema security purposes unamaanisha nini? So in short maybe kuna vitu ambavyo unamcheat kabla. Unajua mimi nimewaambia sitaki mkosane.
Hapana, hakuna story na kucheat. Kushika simu pia inaletanga shida.
So
Unaweza pata, unaweza shika simu yake nipate kitu hainifurahishi, nikasirike na labda alikuwa na reason.
Lakini sasa unajua mimi nimewaambia lazima leo mbadilishane simu muone kama so, okay, mimi kitu ambacho nawaomba tafadhali sitaki mkosane, sawa?
Ni sawa.
So mimi kitu ambacho nahitaji mfanye ni just kuangalia kama nyote mna mpenzi, uko na mpenzi ambaye ni mkweli na pia the same same thing na wewe hapa.
Ah, sawa, haina shida.
So hebu sasa amekupa simu yake sio?
Eh, kabisa.
Oh, naona kama ameweka kitu fulani hapa nyuma, mademu walai wana mambo.
Niko nayo hapa.
Anyway, so what I need to do ni tuanzie simu gani? Ladies first ama ladies first ama unaonaje bro?
Ladies first. Eh, tuanze na hiyo.
Tuanze na mimi naelewa uanze na yake pia unajua.
Ah, haina shida.
So, haina tatizo. So imelock. Unajua lock yake ama atakuwekea?
Hiyo ataniekea.
Oh, atakuwekea. Mweke njoo. Songa kidogo, usiogope, usiogope, songa karibu. Hebu akuwekea lock yake. Hebu weka hiyo lock. Niliambiwa nisiwe na scroll simu za wenyewe, niwache wenyewe wafanye mambo yao. So leo natulia tu niangalie angalie.
Kabisa.
Haya, so what we'll do, tuanzie sasa tunaanzia nini? Tumesema tunaanzia WhatsApp.
Mm.
Ah, tuko hapa. Tunaanzia WhatsApp. Ehe, ngoja. WhatsApp. WhatsApp hapa. Sasa what I need you to do ni kuangalia angalia uone kama kuna kitu ambacho kiko very suspicious ambacho kitakufanya Unajua, lakini niwakumbushe tena mara ya pili, sitaki mkosane bro, sawa?
Mm. Sawa sawa.
Ukiona kitu ambacho ni kibaya mtaenda msuluhishe vizuri, alafu mambo yote yawe fresh, sio?
Haya.
Haya, so fungua hiyo WhatsApp. Hebu ngoja, mbona una rudi nyuma? WhatsApp hii hapa, sio? Sasa hebu angalia kitu ambacho unahitaji ufanye ni kuangalia kama unaona kama kuna kitu suspicious. Huyu ni John. John unamjua?
Ah, John hapana, huyo simjui.
John
Ni rafiki tu.
rafiki. So ingekuwa so ujue John ama unamjua?
Ah, John simjui. Yeah.
Lakini si unaona achache vitu vibaya ama kama anakutongoza tongoza hivi? Eh?
Ah, sioni akichati vitu vibaya.
Oh, sawa, haina tatizo. So uko sawa?
Mimi niko sawa.
Oh, sawa, haina tatizo. Huyo. Na ingekuwa afadhali zaidi uscroll, sitaki niwe kama mimi ndo kufanyia kazi bro.
Sawa sawa.
Pole pole tu, unajua usiwe mharaka wa kuscroll tu. Unajua si nikwambia lazima uangalie vitu ambavyo ni suspicious.
Kabisa.
Naona wako sawa hapo. Unaona kitu ambacho kitaweza kushtua kweli?
Ah, hapana, sioni kitu ya kunishtua hapa.
Hapo ni kama pia hii WhatsApp ni kama ulianzisha juzi juzi, sio?
Ni ya kitambo.
Ni ya kitambo lakini hakuna messages mingi mingi. Kama una delete.
Hapana.
Oh, sawa. So anyway, rudi nyuma tuende kwenye messages. Messages hapo. Messages. Sasa si tuko inbox tu utaangalia angalia. Hizo ni zile za Safaricom nini. Hebu ngoja kidogo. Nilikwambia kazi sitaki nikufanyie bro.
Kabisa kabisa.
Unajua ufanye peke yako ndio inakuwa afadhali zaidi. Hebu fungua sasa, scroll kwenda juu.
Yeah. Mm.
Scroll kwenda juu tu. Oh, Safaricom nini?
Mm.
Ni kama hakuna vitu mbaya, sio?
Ah, kabisa.
Sasa tuweza angalia kwenye calls tu, tayari bado kwenye calls kama kuna nani anamtext. Oh, mamake, lovely sis nini? Hebu ngoja kidogo. Lovely sis. Naona ana tatizo ni kama au unajua si naona bado naona kwa sawa ama kuna kitu ambacho na feel like kiko fishy.
Hapana, huyu ni wa kuaminika, huyu ni wa kuaminika, sioni tatizo lolote.
Oh, ndio maana hata unasemaga hata hupendi kushika simu yake, sio?
Kabisa ya.
Ndio naona. Sasa ushamaliza kuangalia yake, so itakuwa afadhali zaidi uangalie yako pia bro. So ngoja nikuulize tena mara ya mwisho.
Haina shida.
Ukija kupatikana makosa itakuwaje?
Sasa akipatikana, unajua kwa hii maisha ni kusameheana. Tunaweza elewana tu na nisamehe, unaona?
So in short, hata ukikosea kitu kikubwa una feel like ni vizuri zaidi ya kukusamehe.
Biblia yenyewe imesema tunafaa kusameheana. So, ndio makosa yoyote tu, hakuna makosa huwezi kusamehea.
Hivi ni kweli, wewe una feel aje? Utamsamehe ukipata amekosea kitu kikubwa ama
Eh, nitamsamea. Juu tunapendana.
utamsamehe? So you feel like hata akikosea utafeel bado uko sawa naye?
Nitamsamea. Ah ah. Tutaongea, tuone ni nini alifanya.
Oh, okay, so you are trying to say ni mna weigh kitu ambacho amekosea.
Yeah.
Oh, sawa, itakuwa afadhali zaidi mweke hiyo pattern. Alisema hujui pattern yake, sio?
Mm.
Mweke hiyo pattern. Eka. Oh.
Shaeka.
Oh, unaweka nini? Eh, siku hizi mazee hizi simu wewe. Haya, hebu sasa tuangalie. Tulisema tunaanzia tu, tutaanzia hata calls, calls, finya calls, calls. Ehe. Unamjua huyu John?
Mm.
Unamjua huyu? Mimi nataka, unajua mimi sitaki nikufanyie kazi, nataka ujifanyie pole pole tu.
Eh,
Ehe. Calls. Unaona hapo kuna kitu ambacho na feel like muulizie, unajua inafaa umuulizie huyu ni nani, kama huyo Grace unamuulizia ni nani ama unamjua Grace?
nawajua wote kama rafiki zake na wengine pia ni wa biashara tu.
Oh, sawa. Oh, sawa, haina tatizo. So hapo hakuna kitu ambacho na feel like kiko kitaweza kushtua sana, sio?
Mm. Hapana.
Sawa, tuende tu WhatsApp sasa.
Hakuna.
Sasa mimi nataka upite, unapita tu pole pole. Sitaki huyo bado umesema una huyo nani John ni wa biashara pia.
Mm. Mm.
Itabidi songe kidogo maana kuna gari inakuja.
Sawa sawa.
Na kuna giza leo. Lakini nashukuru sana maana mmekubali sana tu tufanye haya mambo. Ni leo unajua wapenzi wengi wametoroka sana.
Eh.
Ni siku hizi wanasema tunaharibu ndoa za watu bwana, lakini si vizuri. Haya, hebu sasa tukua kwenye WhatsApp, sio?
Eh.
Hiyo gari imesimama. Ehe. Sasa nataka uangalie kwenda chini. Huyo ni umesema unawajua hao ni wenye wa biashara nini? Ehe.
Eh, huu ni mtu wa kuaminika, hananga shida.
Oh, sawa. Hebu endelea. Hiyo WhatsApp nini?
Mm.
Sasa kama WhatsApp unaona kila kitu kiko sawa?
Ah, yeah.
Eh? Hebu rudi nyuma sasa tuende kwenye message zenyewe. Message hapo sasa kwenye messages nini?
Mm.
Hebu angalia sasa kuna John nini? Unaonaje hapo?
Niko tu sawa, kila kitu kiko sawa.
Kiko sawa? Hebu endelea kwenda chini. Endelee, tuendelee kwenda chini. Unasema kila kitu kiko sawa?
Eh.
Mimi?
Si unaona, si ulisema kwenye message umeona kila kitu kiko sawa?
Hapana. Ndo nimeshtuka kuona message ya kunishtua.
Message gani hii? Oe, ngoja, mbona hujanionyesha? Unajua umesema kila kitu kiko sawa, so singo
Hii hapa anaambia rafiki yake ati anataka kuniacha. Kwani nini nilifanya na sijajulishwa kuwa naachwa na sijafanya makosa?
sasa si umuulizie.
Alex, mbona unataka kunidump na hujaniambia?
Eh. Hapana, huyo beshte yangu anakuanga ni wale watu hawataki mtu mazuri. Sasa ilibidi namdanganya tu ndio.
Mbona umdanganye kama unanipenda? Ukweli.
Hapana, si hivyo babe. Sasa huyo jamaa ni wale wasi hataki, as in, hataki mtu kuona mtu anaendelea. Sasa anataka tu
So unasema eti ulimdanganya ndo usafishe rada tu.
nisafishe, yani huyo kijana tu aache kunisumbua na kuuliza stori zake sasa.
Hiyo ni mapenzi kweli?
Mbona anakuulizia stori zake kwani?
Yani anajua tunakuanga na yeye lakini ni wale wasi wivu tu, yani hataki kutuona. Sasa lazima nimuonyeshe hatuyuko pamoja ndio atulie.
Lakini sasa kama uko na mpenzi wako si inafaa ujigambe useme mazee niko na mpenzi wako. Sasa mbona unakuwa kama okay, unajua mimi sipendi kuwa mchochezi na niliwaambia sitaki mkosane, lakini pia kuna vitu ambavyo inafaa usifanye. Ndio maana niko hapa sasa kitu kama hicho inafaa umwambie bro, of course niko na mpenzi wangu bado tunaendelea. Usimdanganye kama unamdampa.
Sasa hiyo nilikuwa nimejaribu kumwambia at first, lakini sasa ile haelewi bana, eh?
Oh.
Anataka tu, anataka sasa, yeye alikuwa anataka tu tuachane. Sasa ingebidi nimuonyeshe hivyo ndio.
Oh, sawa, haina tatizo. So in short mko sawa nyinyi.
Sasa hapo ni
Sasa unazungumziaje ile jambo mtaelewana lakini ama?
Ya, tutaelewana juu ameniambia ukweli. Ameji-explain na ni vizuri kumsikiza pia.
Oh, by the way ni hivyo. By the way, unaona bro, sasa ukiona kitu kama hicho ni afadhali ujiexplain.
kabisa. Next time sasa nita explain nime apologize, pole sana. Yeah, ni huyo kijana tu ni venye ni msumbufu.
Na by the way nimeshukuru sana maana huja kwa mtu ambaye ana roho mbaya ya kujibeba juu sana. Naona uko ni mzuri na ningependa sana muendelee kupendana hivi hadi muoane. Ama bado mmeoana?
Ah, bado hatujaoana.
Oh, ulisema mmedate for 6 months.
Yeah, for 6 months.
So ingekuwa afadhali zaidi mazee mpendane milele. Sitaki nimje kukosana na nije. Najua mimi nimekuja ku clean the streets na naona mko sawa, so sioni kama kuna tatizo ambayo itafanya mkosane.
Ah, sawa sawa, tutaendelea hivyo.
Kabisa.
Yeah, anakuwaga ni dem mzuri sana, so lazima tu tuwe pamoja.
Asante mazee, asante kwa muda wenyu yote mazee. Na kuna giza kinaingia ingia na nimewasimamisha kwa muda mrefu, lakini nashukuru sana maana asante sana dada.
Tunashukuru pia.
Ah, asante pia.
Asante.
Asante pia. Asa nashukuru sana. Hello, mambo vipi mzee? Sasa unajua, so leo nimekuwa kwenye street fulani hapa, nimepata wapenzi wawili ambao kwa kweli unajua mapenzi mazee na run dunia sana. So nimeshukuru sana hawajakosana vile, lakini pia huyu boy mazee kama alikuwa anamchiti, anataka kumwacha lakini ametetea kiplani. Mazee, lakini ni vizuri pia kujitetea, lakini naona si haikuwa kitu kikubwa sana kukosana. Nashukuru sana hawajakosana. So nashukuru mazee, keep lock, next time tuna show ingine moto sana inakuja, au sio? Don't forget to subscribe, like, comment na kila kitu ukipenda zaidi weka notification on ndo niki upload any video uwe wa kwanza kuangalia, au sio mtu wangu?
Na mtu wa kamera ni hapa Johncena Silver mazee na.
Na mtu behind the camera ni Johncena Silver, Johncena Silver ama ukipenda mwite.